Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti hizi ni video ambazo bwana zinamuonesha uko kwenye treni. Hamisa Mobetto bwana alikuwa anaelekea zake Dodoma. So hapa Hamisa bwana ameposti akiwa kwenye treni. Wanakwambia sivyo mabasi bwana, biashara ya mabasi imedorora baada ya ujio wa hii treni ya umeme. Naona bwana, biashara ya mabasi imedorora. Nilikuwa naangalia taarifa, wale wamiliki wa mabasi wanalalamika kweli kweli. Wanadai kwamba bwana, zamani mtu alikuwa anapeleka mabasi kama 10, lakini sasa hivi wanapeleka mabasi matatu tu kutoka Dar es Salaam to Dodoma. Mtu anapeleka mabasi matatu na yenyewe anaenda kwa shida. Yanaenda nusu nusu. Watu wengi sasa hivi wanaenda kwenye train. Kwa hivyo watu wakawa wanawaambia kwamba bwana wasikate tamaa, lakini waangalie na ruti zingine, wabadilishe ruti, wapeleke sehemu zingine zenye uhitaji, ruti ambazo zipo hiyo train haifiki. Kwa maana yake kama sababu treni bado inazidi kuchanja mbuga mpaka Mwanza alafu then Kigoma. Kwa hivyo nadhani kiukweli mabasi yanaenda kukosa soko. Mabasi yanaenda kupungua, ule msongamano wa watu kwenye mabasi unaenda kupungua. Watu wengi watakuwa wanaenda kutumia treni, kwa sababu ukiangalia labda kutoka Dodoma tu Mwanza kwa treni ya umeme hiyo, maanake ni safari ya chap chap. Lakini basi kidogo inachukua muda watu kuingia Mwanza usiku na nini, na kwa tena ni shida. Naona bwana, au mtu anaenda zake Kigoma kwa basi inachukua muda, lakini kwa treni hasa hii ya umeme ni chap chap. Naona bwana. So ndio hivyo, Hamisa bwana kaposti hiyo video safi katika muonekano mzuri kama ambavyo tunamuona mtoto kapendeza. Mtoto bwana, kila kitu kiko mahala pake. Alafu hapa pia kuna tujumbe ujumbe ambato kaweza kutuandika hapa. Kama huyu hapa anasema kwamba hapa kuna ujumbe ambao Hamisa ameposti, anasema what Allah has in store for you is more beautiful than your dreams, kwamba kila ambacho Mungu amekitunza kwa ajili yako ni kizuri kuliko ndoto zako. Naona bwana. Lakini pia kuna ujumbe hapa ambapo anasema when you ask the Allah for a rose and he gives you the whole garden and you realize the sabri was worth it. Naona bwana. Lakini pia kuna ujumbe huu mwingine anasema kwamba there is still so much that God has planned for you. Don't get tired of the waiting. Keep on praying, keep on obeying him. Stay still. Lakini pia amekuja hapa na kuandika tena kwamba worry is a misuse of your imagination. Worry is a misuse of your imagination. Lakini pia hapa Hamisa Mobetto of course yeah, hizo ndo jumba ambazo kaweza Hamisa bwana kaweza kuziposti hapa. Alafu akaja akasema kwamba anatokea kenge mmoja anasema eti AZIZ KI achane na Hamisa Mobetto, hivi nyie mna akili kweli? Haya bwana, wewe akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema Hamisa Mobetto wewe ni mzuri, wewe ni mzuri sana. Huyu akaja akasema I love you so much Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema nakupenda Hamisa. Wewe ni role model wangu. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba hapa mwingine pia akaja akasema kwamba wapo wasanii kwamba wapo wasanii kusema na ukweli hawakomenti nyau hawa. Hongera sana Hamisa. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba kama unaamini Yanga eti kama unaamini Yanga hawana akili like ya. Kwa sababu kwamba huyu dada bwana Kwamba huyu dada bwana ana nyota yake. Anasema kwamba da leo mimi ndo nimeamini Hamisa Mobetto wewe ni mzuri, nilikuwa sijawahi kukuona live, nimebahatika kukuona leo. So huyu hapa amemwona Hamisa Mobetto sijui wapi bwana. Yakaja akasema kubadilisha wanaume tu kutulia. Kubadilisha wanaume tu kutulia. Huyu akaja akacheka, yakaja mwingine akacheka. Sasa kwamba mnanijaza eh. Yakaja akasema pia kwamba Hamisa Mobetto kwenye 1 na 2, kwa sababu kwamba Hamisa I'm in loving with you. Huyu akasema kwamba Tanzania ni sweetheart. Huyu akasema kwamba mbona Azizi hayupo? Lakini jamani kila sehemu atakuwa anaenda na Azizi. Kila sehemu atakuwa anaenda na Azizi. So huyu hapa anauliza mbona Azizi hayupo? Yuko kwenye mishemishe zake Azizi, asivyo labda atakuwa anajiandaa na mechi zingine. Kwa hivyo hawezi kila sehemu ambayo Hamisa Mobetto anaenda basi na Aziz Ki pia anaenda. Hapana. Maana bwana lazima ajiachie nafasi. Zaza Boswell anakuambia kwamba ukikaa mbalimbali na mpenzi wako kuachana waga ni vigumu sana kuliko kukaa karibu, kwa sababu mnakuwa hamjichoki, yani mnakuwa mnajichoka na nini mkikaa karibu, lakini mkikaa mbalimbali mnakuwa hamjichoki, mnamisiana na vitu kama hivyo. Lakini Hamisa ndo alishindwa kwa Kevin Swax, akaamua achane naye kwa sababu ya mapenzi kuwa mbalimbali, kwa sababu kwamba Tanzania ni sweetheart, kwa sababu kwamba love mingi mingi kwa Hamisa Mobetto, yakasema kwamba Hamisa wa Aziz Ki, kwa sababu kwamba this is more, this is this and more mama. Yakaja akasema kwamba kama unaamini Hamisa Mobetto kalazimishwa tu kuwa Yanga, like hapa. Haya bwana.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.